Mara karatasi imebadilika rangi. Ile ni siri ya wasimamizi wa uchaguzi. Mkuu wa mkoa hahusiki kabisa na masuala ya uchaguzi. Lakini leo nimekuja hapa sio kama mkuu wa mkoa, nimekuja kama mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa mujibu wa saa yangu, kwanza leo ni weekend, sio siku ya kazi. Hata ingekuwa siku ya kazi saa nusu imeshapita, na mimi kama Mtanzania nina haki ya kuonyesha mahaba yangu kwa chama ninachokipenda. Hiyo ni sababu yangu ya kwanza. Sababu yangu ya pili, nimekuja pia kama mkazi wa kata hii. Mimi naishi kata ya Murieti hapa. Wana wa Murieti mnafahamu namna mlivyofanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye kata hii. Miezi 6 iliyopita kata ya Murieti ilikuwa haina umeme. Leo kuna umeme hakuna? Wangapi wanakubali kwamba kuna umeme sasa? Miezi 6 iliyopita kata ya Murieti kulikuwa hakuna kituo cha afya. Sasa hivi tunajenga kituo kikubwa sana cha afya. Mheshimiwa Katibu Mkuu wakati anakwenda kukiona leo akaniambia, mkuu wa mkoa, hapana, hii sio kituo cha afya, hii ni hospitali. Kwa tunajenga kituo kikubwa cha afya, na mnafahamu siri kubwa ya kujenga kituo cha afya, wakati nashughulikia mgogoro wa nyumba za X kwenye kata hii, nyumba ambazo zilipigwa X, na miongoni ya watu walioshiriki kupiga nyumba zile X alikuwa ni Lema pamoja na Meya Kalisi Lazaro. Na Meya Kalisi Lazaro yeye ni mjumbe wa kamati ya maji pale ya USA, ndio alipitisha maamuzi hayo, wakapiga X ili wawavunjie watu zile nyumba. Nikaambia haiwezekani, Watanzania hawa ni masikini, wamejenga nyumba hizi kwa shida sana, kwenda kuwavunjia ni sawa sawa na kutaka kuwaua. Tukaenda kupiga marufuku zile X, tumezifuta na maji tutayapata kutoka kwenye vyanzo vingine, pale hakuna maji. Baada ya kumaliza kazi hiyo, miongoni mwa mama waliokuwa na eneo hilo anaitwa Mama Adija, akaamua kutoa eneo lake na akanikabidhi mimi bure kama sehemu ya kushukuru kwa serikali yake kuwajali wanyonge. Aliponikabidhi hilo eneo, na mimi nikawaambia angekuwa Lema angeenda kutengeneza hati hilo eneo liwe mali yake, lakini mimi kwa sababu mmenipa kama mkuu wa mkoa, hamjanipa kama mtu binafsi, basi lazima ardhi hiyo niipeleke ikatumike na wana Murieti ili watengenezee jambo ambalo wote watalitumia kwa pamoja. Ndio tukakubaliana kujenga kituo cha afya kwenye eneo hilo. Hapakuwa na bajeti, hapakuwa na mpango wote, lakini baada ya mwananchi yule kutoa eneo tukasema haiwezekani, lazima serikali twende pale tukajenge kituo kikubwa cha afya, na sasa hivi tunajenga kituo cha afya. Wakati tunafanya uzinduzi wa ujenzi wa kituo kile, yuko wapi yule Credo? Yuko wapi? Huyo hapa, Credo njoo hapa. Wakati tunafanya kazi ya uzinduzi wa kituo kile, Credo ndo alikuwa diwani, mbunge Lema na meya wake walimkataza asiende kushiriki hatua za ujenzi wa kituo hicho, na hakushiriki kipindi hicho. Pamoja na kutoshiriki, kituo kimejengwa hakijajengwa? Nimpe dakika moja hapa niambie kwa nini kwanza walimkataza asiende.
CCM hoye! Mimi niseme waliniambia nisiende na niendelee kuipinga serikali ya awamu ya tano chini ya kazi kabambe zinazoongozwa na mkuu wa mkoa Mrisho Gambo. Walisema Mrisho Gambo sio saizi yao, lakini amewakanyaga mpaka wamekimbia Arusha. Na ndio maana nikakumbuka profesa wangu mmoja aliniambia, ogopa wafupi, Maana wafupi wakikukamata huna sehemu ya kupona. Wamemkamata Lema na Meya, sasa wamekimbia, hata mkutano wao wamekimbia, hawapo. Na ndio maana tunashangilia ushindi wa serikali ya awamu ya tano. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Edo oye! Lakini pamoja na jitihada zile za kujenga kituo cha afya, Rais wenu Magufuli akasikia na yeye akasema waambie watu wa Murieti na mimi nitatoa milioni 700 kwa ajili ya kumalizia kituo hiki. Kwa mpaka tunapozungumza hivi milioni 700 za rais wetu Magufuli zipo kwenye akaunti, zinaendelea kupiga kazi pale. Magufuli oye! Wacha wapige porojo, lakini Magufuli anapiga kazi. Lakini pia mtakumbuka tumekuwa na changamoto kubwa sana ya usalama kwenye kata hii, mkawa na maombi ya kujengewa kituo cha polisi. Kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Mzee Haruni mwenye kiwanda cha Ruvia. Siku moja alikuja ofisini kwangu akaniambia, mkuu wa mkoa, naomba unitajie jambo moja la jamii nikusaidie. Nikaambia naomba ukanisaidia kujenga kituo cha afya Murieti. Nikamchukua nikaja naye mpaka hapa Murieti, nikamuonyesha eneo. Cha kusikitisha, siku hiyo baadhi ya wananchi wakamwibia simu. Kitendo cha kuibiwa simu, akaniambia mkuu wa mkoa, hao wananchi wamethibitisha kwa vitendo kweli wanahitaji kituo cha polisi, nitakijenga mara moja. Kituo cha polisi kimejengwa, hakijajengwa? Lakini salamu nyingine, rais wetu Magufuli baada ya kupata taarifa hizo akasema, waambieni na mimi nitajenga nyumba za askari. Mmeona nyumba za askari zinajengwa, hamjaona? Nyinyi hamjiulizi kwa nini Magufuli kila kitu Murieti? Ametuma salamu kwamba mkimchagua Mbise mtapata maradufu ya haya ambayo mnayapata sasa. Na ameniambia leo kwenye mkutano huu nifikishie salamu zake kwa wananchi kwamba anawashukuru sana kwa upendo wenu, anawashukuru sana kwa kuielewa Chama cha Mapinduzi, na ameniambia kwamba anakumbuka tena kuja kwenye kampeni Arusha kulikuwa kuna maneno, mlikuwa mnasema mmechoka kiasi ambacho mkiwekewa CCM na jiwe mtachagua jiwe, na kweli mkachague mawe. Hayo mawe mliochagua sasa mmeona yanavyowatesa. Maana kila mahali nilipokwenda alikuwa ananiambia mkuu wa mkoa, tunajuta haya mawe tuliyachagua, sasa ndio haya hayasogezeki. Lakini nashukuru kwa wale wachache wameanza kujitambua, wamejiuzuru wenyewe. Sasa tuweke viongozi, tushirikiane nao kusukuma shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kituo cha polisi kipo, nyumba za polisi zinajengwa. Nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, nataka niwahakikishie Arusha itaendelea kubaki salama. Kulikuwa kuna changamoto ya barabara, wenzetu wana Dosoito kule kulikuwa kuna mawe toka enzi ya uhuru wanahangaika nayo, lakini sasa hivi barabara imetengenezwa kutengenezwa, tumepeleka pale bulldozer, barabara imetengenezwa, sasa hivi pako kama Ulaya. Lakini bado kuna njia nyingi ambazo kimsingi zilikuwa hazipitiki, sasa hivi zinapitika. Hiyo ndio serikali ya Magufuli. Sasa hivi tumejenga barabara ya lami kutoka Unga Limited kuja mpaka Dampo, imetumia bilioni 17. Zile ni fedha zilizotoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Nilimsikia siku moja hapa mbunge anajishebedua, anasema mimi nimejenga barabara. Thubutu yako, una hela kwanza wewe? Halmashauri ya jiji la Arusha mapato yake ya ndani ni shilingi bilioni 14 na milioni 500. Mishahara ya watumishi wa jiji la Arusha ni bilioni 46. Wakichukua bilioni 14 na milioni 500 wakasema tu walipe mishahara, na mishahara ni bilioni 46, wanaweza? Kwa hiyo tunachokifanya tunachukua bilioni zao 14 tunalipa mishahara, na Rais Magufuli anaongezea nyingine, anakamilishia mishahara, Rais Magufuli alileta fedha nyingine kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mapato yao ya ndani ni bilioni 400 na milioni 500. Barabara hiyo ya lami imetumia bilioni 17. Zinatosha kujenga hiyo barabara? Mwenye akili huwezi kumdanganya. Najua Arusha mlidanganywa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi wameishi kisanii. Safari hii nimekuja mtoto wa Kariakoo, usanii ndio anajua. Wakitaka waende kisanii tutakwenda, wakitaka waende kimjini mjini tutakwenda, wakitaka waende kistaarabu tutakwenda, na hata wakitaka kishehe pia nitavaa kanzu na kofia msikitini nitaingia. Nataka niwahakikishie, sisi rais alipotuteua alituelekeza twende tukafanye kazi ya kuhangaika na shida na matatizo yetu. Alituambia Watanzania wameteseka kwa muda mrefu, mnapokwenda kule nendeni mkawe watumishi wao, msiende kuwa mabwana wakubwa. Na ndio kazi tuliokuja kuifanya mimi pamoja na wenzangu waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Siku tatu zilizopita niliona niliweka kwenye mtandao pale, mzee wangu Edward Lowassa alinitumia wazee kutoka Monduli, walikuja ofisini kwangu pale, wazee wangu wa Kimasai, wakaniambia, bwana mkuu wa mkoa, tumekuja kuletea ujumbe kutoka kwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Nikamwambia, jamani, ujumbe wapi mimi na huo wapi na wapi? Wakaniambia hapana, sikiliza kijana wetu. Nikamwambia sawa. Wakaniambia mzee amekuja kuomba, anasema amemtafuta Rais Magufuli muda mrefu, lakini hakufanikiwa kupata appointment. Kwa hiyo anakuomba wewe uende ukamuombea appointment akaonane naye, na anasema naye yuko tayari kurudi nyumbani. Sema alivyohama, alihama kwa sababu ya hasira, sio kwa sababu anaichukia CCM. Anafikiri sasa hasira zake zimeisha. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii. Najua juzi nilipoongea maneno haya mahali fulani, kuna mtu wake mmoja alimwambia anipigie simu, akaniambia sasa yule kijana vipi? Mimi nimemtumia ujumbe kwa siri, jana ni ajili ya hadharani tena sijasubiri mpaka nirudi iwe mshtuko. Basi kama nimetoa siri hii mapema nisamehe, lakini mimi namuahidi na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, nimekuomba sana, wakati napeleka ujumbe huo nitaomba unisindikize. Rais wetu mnyenyekevu, ni msikivu. Kama amemsamehe Sofia Simba atashindwa kumsamehe Lowassa? Lowassa ambaye gari anayotembelea ni ya Magufuli, walinzi wanaomlinda ni wa Magufuli. Amelala saa ngapi? Amekohoa saa ngapi? Kateleza mara ngapi? Magufuli anajua kule alipo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tu wana Arusha, salamu zake hizo nimezikubali na nitazipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na nina uhakika rais wetu alipokuwa muungwana, akipata nafasi atampa nafasi, basi naye wakati wake ukifika atapokelewa kama Watanzania wengine. Lakini leo asubuhi alikuja nyumbani kwangu mgombea udiwani wa Chadema wa kata hii, akaniambia kuwa mkoa, mimi ni mwananchi mwenzako, zamani nilikuwa CCM, lakini hapa nikaangalia nikaona nafasi ya kuteuliwa haipo, nikasema nije huku angalau mnioneone, ikitokea fursa msinisahau. Mimi nikamwambia bwana, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mbise ameshashinda, wewe kaa huko huko. Baada ya uchaguzi njoo nyumbani, tutakutana na Mbise, kwa wilaya atakuwepo, hatuwezi kukosa shughuli ya kukupa. Hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yake ni pamoja na kulea. Katibu mkuu, mimi lazima nitumie fursa hii kuhakikishia wana Arusha kwamba Arusha iko salama. Lema alibibu kiasi fulani, kuna kipindi alibibu kidogo, Akapelekewa salamu kule Kisongo, toka amekuja tukikutana anambia shikamoo, nikamwambia mzee umemzidi umri bwana. Nimekutana na Lema mara nne. Pia nikikutana naye anambia shikamoo mkuu wa mkoa, nikamwambia hii adabu umeitoa lini? Basi nikajua Kisongo imejibu. Na toka tulivyochukua hatua zile, yeye kama kenge au kama mamba na wale kenge wengine wote wakashika adabu. Sisi utaratibu wetu tuliokubaliana kwenye mkoa huu, hatuna mchezo kwenye masuala ya amani. Sisi hata kibaka tukikugundua tutakushughulikia kama jambazi, hatutasubiri mpaka ukomae. Naambiwa kuna watu wao wetu wamewatoa sijui Mara wapi wapi, wanasema ni mabaunsa, wamewaleta kwa ajili ya kufanya vurugu hapa. Nawatakia kila la heri, lakini salamu watazipata. Mama zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, nendeni kesho kifua mbele mkapige kura. Kazi ya kuhangaika na mabausa, kuhangaika na wahuni na matapeli niachieni mimi na kamati yangu ya usalama ya mkoa. Yale maandamano ya ovyo ovyo sasa hivi tumeyamaliza kwa sababu tulikuwa tunajua kiini chake. Nataka niwahakikishie tumejipanga kuhakikisha Arusha inaendelea kuwa salama. Arusha ni mji wa kimataifa. Arusha kuna makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Arusha ndiyo kitovu cha utalii. Hatuwezi kucompromise kwenye usalama. Na kesho asubuhi, wewe amka asubuhi kapige kura yako. Mtu yote akikohoa tusitamalizana naye. Na katika jambo la kuhangaika na usalama katika mkoa huu, hata tume ya uchaguzi wasituingilie. Sisi hatuwaingilii kwenye masuala ya uchaguzi na wao wasituingilie kwenye masuala ya usalama. Mipaka iko wazi, kila mtu ana kazi yake. Wao wana kazi ya uchaguzi, sisi tuna kazi ya kusimamia usalama. Nataka niwahakikishie tumejipanga vizuri, hiyo kazi tutaifanya kwa unadhifu na ustadi wa hali ya juu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nataka nikuhakikishie kimchagua Mbise kuwa diwani wa kata hii, na mimi kama mwananchi mwenzenu kwenye kata hii na kama mkuu wa mkoa, tutashirikiana kusukuma maendeleo mpaka mwisho wa siku watu waje kujifunza namna gani ya kufanya maendeleo katika kata hii ya Muriet. Wangapi watamchagua Mbise hapa? Nyoshe mkono. Wataweza? Namuona Lema amekaa kwenye TV yake kule ya jicho anaangalia, atapata pressure. Lema naye alinipigia simu juzi, ananiambia mkuu wa mkoa naye umekaza sana bwana, kwa nini usilegeze kidogo? Nikamwambia tutalegeza 2020 Magufuli akipata awamu ya pili. Asanteni sana.